Over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
Mwana Has Billion is ALIKIBA again, King Kiba, Mfalme Kiba kutokea nchini Tanzania, lakini pia na moja kati ya waimbaji wenye melody za kipekee kabisa kutokea nchini Kenya 254, namzungumzia OTILE BROWN.
Eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Sasa unaambiwa ALIKIBA pamoja na OTILE BROWN wamekutana pamoja. Sasa moto ambao unawashwa ni moto ambao hauzimwi kwa maji ya kawaida, yani ni moto ambao kiukweli kabisa unahitaji tujitafutie wote fire extinguisher ilipo, at least a little bit moto unaweza ukazimika.
Al oído, recuerdes si no estás conmigo. Desdudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
ALIKIBA, OTILE BROWN, OTILE BROWN featuring ALIKIBA.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca lugares
Mwana HAS_BILLION unaambiwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunaitazama COLLABLE ambayo itatengeneza historia nyingine tena kutokea nchini Kenya, COLLABLE ambayo inamuunganisha Mtanzania nguli wa mziki pamoja na Mkenya, watu ambao wanatokea nchini Kenya.
despacito. Al oído, si no estás conmigo.
Nadhani tunapomtaja OTILE BROWN straight anakuwa sehemu ya watu ambao wanatambulika, wanafanya vizuri na wanaheshimika pia kwenye engo ya utengenezaji wa nyimbo bora zaidi, lakini pia kwenye engo ya sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiimba na kutengeneza mziki mzuri kwa namna moja ama nyingine.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo manuscrito.
Kwa hiyo kwa upande wa OTILE BROWN amekuwa ni sehemu ya watu ambao wame take over zaidi na amekuja tena na COLLABLE nyingine mpya ambayo anataka aiachie akiwa na ALIKIBA.
Pasito a pasito, suave, suavecito, vamos pegando poquito a poquito.
Mwanzoni kabisa tuliona kuna baadhi ya video ambazo zili leak zikawa zina flow kwenye mitandao ya kijamii, especially zikaonekana sana kwenye mitandao ya Instagram. Nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ni kwa sababu tayari tulikuwa tumesha kuinform mapema, najua hili ulilifahamu mwanzoni, lakini kwa wale ambao labda huenda hawakulifahamu, nao pia ni wasisitize kuwa sehemu ya HAS_BILLION, na ili ikuwe simple, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, basi unakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuwa unazipokea zile update na notification ambazo tunakuwa tunazisogeza kwa ajili yako.
In my direction, thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal.
So here we go, OTILE BROWN pamoja na ALIKIBA, COLLABLE mpya tena ambayo imeweza kutangazwa na ALIKIBA pia ameweza kuweka hii post kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akituonesha kwamba we are coming baby, we are gonna make it, yani we are going to kill the industry.
Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Que te diga cosas al oído, recuerdes si no estás conmigo.
Na tunafahamu ya kwamba OTILE BROWN ni sehemu ya waimbaji ambao ana uimbaji fulani hivi. Mwanzoni kwa nchini Tanzania watu walikuwa tunajua labda OTILE BROWN na Jux, Juma Jux wamekuwa ni watu wenye ukaribu wa hali ya juu kwa sababu wote wanaimba mziki ambao unaendana, unalandana fulani hivi, lakini kila mmoja amekuwa akitengeneza mziki mzuri.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo manuscrito.
Na mwanzoni kabisa Juma Jux was on the top, lakini OTILE BROWN ana take over.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca
Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utakuta OTILE BROWN anaanza ku break the internet, anaanza kuwa mwanamuziki anguli na mashuhuri zaidi, na amekuwa sehemu ya watu ambao wanatazamika zaidi ya mara moja, na we can say kwamba ni sehemu ya wanamuziki ambao hatuna budi kuweza ku appreciate namna ambavyo amekuwa akifanya kazi. I got this point, nikasema hii inaisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION to know this ya kwamba OTILE BROWN na ALIKIBA wanaenda kuachia ngoma ya pamoja. Ningetamani kusikia kutoka kwako, unahisi OTILE BROWN na ALIKIBA ni nani atafanya wonders kwenye huo wimbo? Lakini pia mwana HAS_BILLION, ningetamani kutambua jambo moja tu kwa upande wako, kati ya OTILE BROWN pamoja na ALIKIBA, nani ambaye atambusti mwenzake kwenye huo wimbo? Mwanzoni tuliona baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zimepita, Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Wow. Ilikuwa ni moja kati ya breaking news. Yani ile ilikuwa ni breaking news. Was not just a music, was a breaking news. Karibia kila mbali pata time ya kuweza kuitazama, was like, HAS_BILLION, this man are killing it. Nikasema okay, we gonna see. Mwanzoni ikawa imekuja kama test, lakini as the time was running out tukaona namna ambavyo alikuwa anafanya vizuri, tukaona mapokeo ya wimbo, tukaona namna ambavyo pia Diamond Platnumz aliweza kuua, nikaona pia namna ambavyo Koffi Olomide aliweza kufanya mifuniko ya ajabu. Yani alikuwa ni moja kati ya watu ambao tunasemaga was the best kwenye upande wake. Alikuwa na zile wow, alikuwa na namna fulani hivi alikuwa anaitamka na kuifanya nyimbo iweze kunoga zaidi na kuonekana kwamba yani bonge la song ni bonge la wimbo, moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaweza vikaonekana kwenye level zingine kubwa zaidi. Nikasema sina budi kuweza kushare pia na mwana HAS_BILLION, na I know pia kila mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kuifuatilia basi alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliona.
Yani alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kufanya wimbo uwe wimbo unoge. Na kwa upande wa Diamond Platnumz kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema mwanzoni, lakini hii ilikuwa ni mwanzoni, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz aliachiwa nafasi kidogo ili aweze kuonekana, kwa sababu Papa Mopao angeamua kuonesha yale makali, basi huenda ingemezwa na ingekuwa ni kama wimbo wa Koffi Olomide, wakati lengo ulikuwa ni wimbo uweze kuwa Diamond Platnumz. And Diamond Platnumz has used a lot of money Kizungu, amepiga na ametumia mipesa mingi sana kutengeneza ule wimbo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ilikuwa inatakiwa balance iweze kuonekana, lakini pia mambo yaweze kufanyika kwa namna ambavyo alikuwa amepanga, na to the end pia ndivyo ambavyo iliweza kufanyika. Mimi kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba unatazama wimbo wa Otile Brown featuring ALIKIBA, na nategemea kuona namna ambavyo ataanza kuoneshana makali kwenye ule wimbo. Natamani kusikia kutoka kwako, nani ambaye unampa nafasi kubwa ya kumfunika mwenzake? ALIKIBA? A, unaweza comment kwa njia comment, niambie A ALIKIBA for ALIKIBA, then B for OTILE BROWN. Who will be the best and why?
Moving in my direction.
They call me HAS_BILLION.
Such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.